Baada ya saa 5 zimekatika, kumradhi kwa hitilafu hiyo ya sauti. Karibu tena katika taarifa hizi za yanayojiri. Mimi ni Suleiman Yeri. Nataka tuelekee katika kaunti ya Laikipia ambapo kama njia moja ya kuimarisha uhifadhi, wadau katika sekta ya uhifadhi wa mazingira wanafanya kikao na wanahabari mjini Nanyuki ili kuwashirikisha wanahabari katika miradi ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Vikao hivyo vimeandaliwa na hifadhi ya Laikipia. Tuungane naye Clement Masombo aliye kwenye vikao hivyo kwa mengi zaidi. Habari ya leo, Clement.
Njema sana Yeri, ni kweli kwamba leo wadau katika sekta ya uhifadhi wa mazingira wanafanya vikao na wanahabari hapa mjini Nanyuki ili tu kuangazia jinsi ambavyo wanaweza shirikisha wanahabari na vyombo vya habari katika miradi ya uhifadhi wa mazingira, na ni vikao ambavyo vinajumuisha wanahabari kutoka mji huu wa Nanyuki na miji mingine ya karibu kama vile Nyeri. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya wasimamizi wa ile hifadhi ya Laikipia. Karibia hapa mwenyekiti, tuzungumze na wewe, tueleze ni nini kiini hasa cha kikao hiki cha leo kati ya yenu nyinyi wadau katika sekta ya uhifadhi na wanahabari.
Asante sana. My name is Aki Polepolos. Mimi ni mwenyekiti wa Laikipia Conservancy Association na ni siku muhimu kwetu kuwa na media today to enlighten the country and the world at large on what we do and the importance of wildlife conservation.
Na katika shughuli nzima ya uhifadhi, je, mnaweza sema kwamba ni changamoto zipi ambazo mmekuwa mkipitia katika kufanikisha uhifadhi?
Conservation iko na changamoto nyingi. Kuna mambo mengi mazuri na ina changamoto zake. Huku Laikipia tunafanya kazi kama familia ya conservation, both communities and private conservancies. But global warming is one of the biggest challenge that we have. Na kama vile unavyosikia mara nyingi, we have a lot of land invasion kutoka kwa wale ambao hawajahifadhi shamba zao au land yao. Wakiona nyasi nzuri kwenye conservancy hawajui what it means, so they invade and cause a lot of troubles. So that's why we think today is very important for the world to know what we're doing about conservation and the importance and challenges of it.
Okay, shukran sana. Wacha nizungumze na afisa mkuu mtendaji wa Laikipia Conservancy Association. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Kwa upande wako wewe unaweza sema kwamba ni teknolojia imekuwa na athari zipi kwa upande wa uhifadhi?
Ya, asanti. Kwa majina naitwa Peter Matunge. Najua teknolojia ni kitu muhimu kwa sababu ya inahitaji kusambaza habari na kueleza wananchi kazi ambayo inaendelea. Katika mambo ya uhifadhi, teknolojia inaweza saidia kueneza habari ya ukweli, na teknolojia pia imesaidia kwa sababu sasa mambo ya communication, mambo ya monitoring, mambo ya kuhakikisha kwamba mambo ya poaching imekuwa control, kwa sababu tunaweza kumonitor wanyama ambayo wako sasa. Ukiangalia kama mambo ya rhino, mambo ya ndovu, mambo ya simba, wako na ile kifaa ambayo inatumika kufuatilia ile mambo, ile mahali yako na ile mambo ambayo inatendekea. Yeah.
Na katika kaunti hii ya Laikipia tuna zile jamii ambazo kwa kimombo tunaziita indigenous communities. Je, zimefanikisha vipi hii shughuli ya uhifadhi ama conservation?
Yes, asanti. As we know, as Chairman venye alisema, Laikipia today is Laikipia Conservancy Association with 28 members, and out those 28 members, 8 members are communities. All the community land in Laikipia are today conservancies. So community conservancies are participating in conservation. The indigenous communities are benefiting from that. There are community conservancies that are wako na ecolodges ambayo wanasapata biashara. Wengine sasa wako ndani ya carbon credit ambayo sasa wanapokea pesa. So wengine pia wanapata faida kwa sababu ya usalama ambayo imeletwa na hii conservancies. Tunajua kwamba most of these communities are in the northern part of Laikipia, whereby insecurity is a challenge. We border Isiolo, we border Baringo, we border Samburu with a lot of influx of legal firearms. So issues of security has been brought, issues of peace has been brought because of conservancies being in those regions. Yeah.
Na siku ya leo tukimalizia, mnalenga kushirikiana vipi na wanahabari?
Yes, asanti. Najua ya muhimu kwa nini tuko hapa, kwa sababu na wanahabari tunajua wanahabari na media is one of the trusted institution in this country by Kenyans.
Most Kenyans listen, most Kenyans watch news and watch follows reporting from media. So we expect wanahabari, we partner together so we can be able to communicate to Kenya and to communicate to Laikipia what the issues of stories on conservation and also happening the effect of climate change, the effect of other issues that are addressing brought by failure of us not to conserve the environment. So we expect media to work together with us. We expect media to enable us to carry stories on conservation on their platforms. We know we media, as some report on Media Council shows that we prioritize on issues of businesses, and if the issues of conservation goes behind pages. So we really expect them now to carry the stories on front pages, carry stories on conservation, so that Kenyan can be able to know they have a role to play, and if you don't play that role, then we don't have a future. Yeah.
Okay, shukran sana. Bila shaka huyo ni afisa mkuu mtendaji wa ile hifadhi ya Laikipia, na hapo awali nilikuwa nimezungumza na mwenyekiti wa hifadhi hiyo, bila shaka pia na wanasisitiza umuhimu wa kushirikiana na wanahabari na vyombo vya habari kwa jumla ili kutoa matangazo, kupeperusha matangazo yanayohusiana na mambo ya uhifadhi wa mazingira na vile vile mabadiliko ya tabia nchi.